Niwashukuru viongozi wa chama cha madereva wa serikali mkoa wa Mwanza kwa kunialika tena leo katika kufungua mkutano huu muhimu wa madereva wa serikali mkoa wa Mwanza, ambao pamoja na mambo mengine unalenga kufanya uchaguzi wa viongozi wapya. Asanteni sana. Na washukuruni pia kwa zawadi na tuzo ambazo mmenipatia. Inaonyesha namna ambavyo ninyi mmeridhika na namna ambavyo kazi zangu za ulezi katika chama hiki zinavyokwenda vizuri. Na washukuruni tena. Kwa hiyo zawadi na tuzo ambazo mmenipa ni heshima kwangu, lakini pia ni heshima kwa mkoa wetu wa Mwanza. Kwa hiyo ninawaahidi tutaendelea kushirikiana na nitaendelea kuwa mlezi bora kabisa wa chama cha madereva wa serikali hapa mkoani Mwanza. Lakini nitumie fursa hii pia kuwapongezeni wanachama na viongozi kwa kuongeza idadi ya madereva ambao ni wanachama wa chama cha madereva wa serikali mkoani Mwanza kutoka madereva 80 na hadi sasa mmefikisha madereva 183. Mimi ninafahamu ya kwamba madereva wako wengi sana, wako ambao hawajahamasika kujiunga na chama hiki, lakini ni kwa sababu tu ya uelewa mdogo, kwa sababu Waswahili wanasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Madereva mkitaka kuwa imara, mkitaka kuwa na sauti kubwa katika mkoa wetu wa Mwanza na kwa taifa kwa ujumla, basi ni vizuri mkajiunga na mkawa wanachama wa chama cha madereva wa serikali. Kwa hiyo ninamuelekeza katibu tawala wa mkoa kukaa na madereva hao, kujua tatizo lao ni nini, amalize kero zao, na hatimaye mkutano ujao nipate taarifa kwamba madereva kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa nao ni wanachama wa chama hiki. Lakini pia niwapongeze mkoa wetu kwa kuwa wa pili kwa kupeleka washiriki wengi katika mkutano wa Arusha. Hongereni sana. Kwanza tunastahili kwa sababu kitaifa mkoa namba 1 kwa kila jambo ni mkoa wa Dar es Salaam. Lakini mkoa wa Mwanza ni mkoa wa pili kitaifa kwa mambo makubwa. Ukiangalia idadi ya watu baada ya Dar es Salaam unaofuata ni Mwanza. Tuko watu milioni 3,600,000. Dar es Salaam wako milioni 5 na zaidi. Uchumi wa nchi Tanzania, mkoa wa kwanza unaochangia uchumi kwa kiasi kikubwa kwenye pato la taifa ni Dar es Salaam kwa asilimia 15. Mkoa unaofuata ni mkoa wa Mwanza kwa asilimia 7.2, sawa na shilingi trilioni 13 kila mwaka tunachangia kwenye uchumi wa nchi. Kwa hivyo sisi tunapoambiwa kwamba tumekuwa namba 2 kwa kushiriki mkubwa kule Arusha, hilo hatulishangai. Tunachotaka mkutano ujao mkoa wa Mwanza uwe mkoa namba 1 kitaifa, na hilo linawezekana. Kwa hiyo tunahakikisha mwakani na mkutano ujao sisi tumekuwa namba 1 kitaifa kwa mipango yetu, kwa namna tunavyojipanga, hili linawezekana. Lakini pia nitumie fursa hii pia kuwashukuru na kuwapongeza kwa mkutano ule wa mwaka jana, taasisi ambazo zimepewa zawadi na tuzo leo hapa. Kwanza, ofisi ya Rasi ilipeleka madereva 5, nampongeza Rasi. Lakini pia jiji la Mwanza ilipeleka madereva 13, nampongeza mkurugenzi wa jiji. Na mkurugenzi Kibamba huwa hana maneno maneno, ukimpa maelekezo anayapokea na kuyatekeleza. Sasa wale wa Buchosa leo hata hapa wameshindwa kuja, kwa hiyo ni ubabaishaji. Kwa hiyo nipelekeni salamu kwa mkurugenzi wa Buchosa na afisa usafirishaji kwamba mkuu wa mkoa ambaye ni mlezi wa chama anasema wewe na afisa usafirishaji wako kwamba nyie ni wababaishaji, hamko karibu na madereva wala hamjui kinachoendelea kuhusu madereva. Kwa hiyo message sent and Delivery. Lakini pia nawapongeza MWAUWASA chini ya mkurugenzi Neili, naye ni mkurugenzi ambaye hana maneno maneno. Yeye akiambiwa tekeleza anatekeleza. Mkurugenzi wa RUWASA, lakini pia mkurugenzi wa Magu. Hata hapa leo nimehesabu watu wa Magu wako wengi sana. Hata Dodoma aliwapeleka wengi sana. Kwa hiyo halmashauri ya Magu inanivutia sana. Lakini halmashauri ya Ilemela, mkurugenzi Umi na afisa wake usafirishaji, ninawapongeza kwa sababu walipeleka watu wengi na hata leo hapa wako wengi. Hali kadhalika Nyamagana, kwa hiyo walishiriki kikamilifu. Kwa hiyo ninawapongeza sana. Sasa tumeshasema kauli mbiu ya madereva wa serikali ni kujitambua, kutimiza wajibu na usalama wa barabarani, kuanza na wewe dereva wa serikali. Kwa hiyo mimi nimesimama kuwakumbusheni kwamba kujitambua ni neno pana sana. Kujitambua ni kujua namna ya kucheza na alama za nyakati. Ukijua wewe ni bosi wangu ni mshabiki wa Pamba, wewe usije ukavaa t-shirt ya Singida United kwa sababu utamkwaza bosi wako. Lakini unajua bosi wako ni mtanashati, anapenda kuvaa vizuri suti, tena muda mwingi amekula na tai. Wewe umekuja umevaa t-shirt na una sandals. Sandals zenyewe yebo yebo. Halafu anaambiwa huyu ndo dereva wa mkurugenzi, huyu ndo dereva wa afisa tawala. Wakati bosi wako ni mtanashati, anapenda kuvaa vizuri siku zote. Unakuwa mtu wa kusoma alama ya picha kwamba hapa nikifanya jambo hili mambo yatakuwa sio mazuri. Ni lazima tujitambue. Ukijitambua utapata mafanikio. Ndio maana leo dereva ametoka Ukerewe amepelekwa Ikulu, dereva wa kike. Lakini kama asingekuwa anavaa vizuri, asingekuwa mtulivu kiendesha gari yake, kama gari yake ni chafu, leo asingeweza kupata mafanikio. Kwa hiyo pia tunataka watu madereva wa serikali kujitambua, kutimiza wajibu. Sasa mwingine anasema siendi safari kwa sababu sijalipwa posho, lakini anajua mfumo haujatoa fedha. Ndio maana pia viongozi wote katika mkoa huu huwa ninawaambia, kama umesafiri na dereva wako hajalipwa posho, wewe kiongozi unao wajibu wa kumhudumia dereva huyo katika safari yenu mpaka utakapokuwa na uhakika kwamba leo dereva huyo amepata nini? Posho. Sio mnafika Dodoma, wewe umeenda kwenye gesti yako, lakini dereva wako hujui atalala wapi. Hapana, ni lazima na wewe unajua dereva huyu nimesafiri naye hajalipwa posho, wewe unaweza kumdhamini akalala vizuri, akala vizuri. Kama wewe ni bahili wa kumlipia, basi unaweza kumdhamini ili heshima na utu wake uendelee kulindwa. Kwa hiyo kutimiza wajibu, lakini tusiache kufanya kazi kwa sababu posho imechelewa. Lakini pia usalama barabarani unaanza na wewe dereva. Dereva ni lazima muda wote ujue kwamba chombo hiki ni cha thamani, lakini usalama wako wewe na bosi wako ni muhimu sana. Ndio maana mimi dereva akiniambia nimechoka, siwezi kuendesha, siwezi kumlazimisha. Siwezi kumwambia lazima tufike Dodoma leo leo, kesho na mkutano. Kama hivyo mwanze safari mapema. Lakini pia wito wangu kwa viongozi wa serikali katika mkoa wa Mwanza ni lazima tuwape nafasi madereva pia kufanya shughuli zao binafsi za maisha. Sasa wewe umekuwa kama ruba, ukitaka kwenda baa unataka na dereva wa serikali uende naye, ukitaka shambani kwako uende naye. Sasa mwenzio atafua nguo zake saa ngapi? Taasisi ambazo zina vyumba vya kutosha, sio jambo baya kuandaa chumba mahususi kwa ajili ya madereva. Wanapokuja pale kazini, wawe na sehemu ambayo wanaweza wakaweka hata benchi yao, wakaweka hata meza yao, wakaweka kiti chao, wakawa wanashauriana mambo yao, badala ya kuwa wamekaa kule nje kunakuwa na kijiwe fulani hivi kimetengenezwa. Sasa kile kijiwe ni cha madereva wale ambao hawana magari, wanawasogoa wale ambao Wana magari, na ni kijiwe cha wale madereva ambao wana magari lakini wanawasogoa mabosi wao ambao wanataka kujua mafuta umepewa lita ngapi. Maana kuna zile safari ambapo dereva anapewa cash money, au tunakwenda kwenye semina, dereva anaambiwa tutakurudishieni mafuta. Sasa huku mkurugenzi kashatoa mafuta, lakini kule kwenye semina wanatoa mafuta. Sasa kuna wakubwa fursa ambazo zinapita kwenye macho yenu, mtake kuzivuta ziwe zenu, hizo waachieni wao. Niseme tu kwamba nimesikia mna mfuko wenu na ofisi yangu ya mkuu wa mkoa itatoa shilingi milioni 1 kutunisha ili ule mfuko wenu wa mkoa uwe, na nitawahamasisha na waajiri wengine kuwachangieni ili muwe na mfuko imara ili uweze kusaidia uendeshaji wa shughuli zenu za chama cha madereva wa serikali. Ni lazima tuwajali madereva wetu kwa sababu hakuna safari ya bosi bila dereva. Kwa hiyo ni jambo zuri. Lakini mwisho, endeleeni kuhifadhi siri za serikali. Maana nyie mkiwa na wakubwa ndio mnasikia simu za wakubwa.